Matope zilikuwa kwa macho. Matope hiyo mchanga. Unanielewa?
Nakuelewa.
Ha?
Yes.
Saa ingine it's like unatoa vitu haziko but macho ina.
Tumshangilie anapokuja kushuhudia utukufu wa Mungu. Karibu sana dada, tuambie jina lako na umetoka wapi?
Okay, naitwa Elizabeth na natoka Mlolongo.
Tuambie ushuhuda wako.
Okay, ushuhuda wangu ni kuhusu macho. Nimekuwa nasumbuliwa na macho sana tangu nikiwa shuleni. Ulikuwa unapata siwezi ona hata mbele, sometimes kukiwa na baridi unapata na struggle na strain kama veins zinajistrain kabisa. So ukapata inanipea challenge sana, na the same same problem ikakuja ika affect na mtoto wangu, my first born son. Na nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alinilocate. Ukiangalia kama ugonjwa wa macho kutibu, it is very expensive. So any moment ilikuwa inaniumiza, najaribu kushindwa nitafanya nini. So one day nikasikia, nikaona imeniumiza sana. Nikaona kuna mahali kulikuwa na kliniki ya macho, nikachukua tu hatua ya imani. Nilikuwa nimesukumwa sana. Saa ilikuwa mimi nishafika mwisho. So nilikuwa napeleka mtoto ndio asikuwa anasikia kama mimi. Saa venye nilimpeleka, tulienda tukatibiwa, na the same same month ndio hiyo prophecy ilitokea, mtoto ako sawa na mimi niko sawa.
Wow, tushangilie Bwana kwa makofi. Anasema alikuwa na hali iliyokuwa ikimsumbua ya macho na Mungu akamkomboa. Dada, tuambie macho hii mtumishi wa Mungu anasema kuwa ilikuwa na kama matope. Unaweza sema nini kuhusiana na hiyo?
Okay, hii prophecy it is another one. Hii ilikuwa imetoka mwezi wa pili na kuna the other one now enye ilikuwa imetoka, it was last month on a Tuesday. So hii ya kuhusu matope umesikia nikiulizwa vizuri, do you understand? So nilikuwa na shida fulani ilikuja tu ikani attack, ukapata kuna venye niko na mawazo mabaya. Mawazo like unapata si ile mawazo ya kujiua, lakini mawazo machafu. So ukapata any moment inanikujia, naona hapana, sifai kukuwa nafikiria hivyo juu enyewe Biblia isemi hivyo. Biblia inasema we meditate the word of God only. So ukapata inanikujia na najaribu kuiavoid. So ulikuwa unapata kitu inanishika, najishika kwa macho, ile najaribu kujisahaulisha. So ikakuja ikani affect, ukapata inakuja tu hiyo mawazo ikikuja, nakaa ni kama natoa vitu kwa matope. That's why umesikia nikiulizwa do you understand?
Na ulipoenda hospitalini, daktari walikuambia labda una ni ugonjwa upi?
Sikuwahi enda hospitali juu ya hiyo na sikujua kama inani affect. So hiyo prophecy venye ilitokea ndio nilikuja kugundua, oh, so it is like it was demonic attack. Hiyo mawazo ikinikujia naweza kuwa umesimama hivi, maybe unaniambia something so different. Sasa unapata na mimi nakufikiria vingine, hata akili zangu haziuko huko. So nikajaribu sana, hata nilikuwa nataka kuenda kwa prayer line. Sasa nikashindwa ndaenda kuielezea aje juu ni aibu sana.
Na unasema ulipeleka mtoto wako kupata matibabu ili asipitie shida kama wewe. Daktari walisema nini kuhusu mtoto huyu?
Wao walisema hakuna shida, lakini yeye ilikuwa na shida. Kwanza wakati kama huu wa baridi, ulikuwa unapata anaumwa na macho sana, haezi fanya kazi, haezi fanya kazi ya shuleni. So unapata lazima tu aambiwe alale ama aende nyumbani.
Hali hii iliwasumbua kwa muda upi?
For me, tangu nijijue nimekuwa na hiyo shida ya macho. Yeye na yeye niliambiangwa akiwa baby class. Now ako na 11 years. At that time alikuwa 3 years.
Wow, miaka 11.
Yes.
Baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu, mabadiliko ni kama yapi?
Kuna mabadiliko juu kama wakati kama huu wa baridi angeweza kusoma, alikuwa akienda shule ni kulala tu, anaambiwa alale juu ya kuumwa na kichwa na macho. But since hiyo day niombewa hapa, ako sawa kabisa.
Wow, tupigie Bwana makofi mazuri. Unasikia anasema yeye ndiye aliombewa, lakini ile maombi ilibeba familia nzima mpaka mtoto wake aliweza kukombolewa kupitia maombi hayo. Tushangilie Bwana kwa makofi. Hii ndio unasikia mtumishi wa Mungu akisema Roho wa Bwana hafungiwi mahali pamoja. Ukiombea wewe unakombolewa nyumba yote kama dada yetu hapa. Hali hii ilikusumbua katika maisha yako ya kila siku kwa hali gani?
Ilinisumbua juu kama wakati kuna baridi singeweza kuenda kibarua ama kazi. Ulikuwa unapata sometimes saa yenye nafaa kufocus juu kuna vitu zingine lazima usome kama Biblia, singeweza.
Naona umebeba kifaa cha kuona pale. Tebu elezea ulipewa kwa nini?
Okay, hii nilipewa wakati nilienda kupimwa macho nikapatikana niko na shida ya macho ukweli. So nilivaa kama siku mbili, siku tatu, nikasikia imenishinda kabisa. Nikaachana nayo, nikasarenda tu, nikasema hata Mungu ndio atanitatulia. Kama nimepewa hii na iwezi nisaidia, sasa Mungu ndio atanisaidia. Na ukweli the same same month, huo mwezi ukiisha, it was last month, ndio hiyo ushuhuda, ndio hiyo prophecy ilitokelezea na nikaweza kukua huru kabisa.
Lakini saa hizi unaona vizuri kabisa.
Niko sawa, niko sawa.
Wow, tupigie Bwana makofi mazuri.